Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, siku mahususi kabisa kwa ajili ya wafanyakazi wote washerehekea siku maarufu kama Mei Mosi. Karibu, hii ni MCL Digital, nafasi pekee unayoipata kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen tulionayo leo. Mimi naitwa Exaudi Mtee. Tuanze kuchambua Mwananchi kufahamu kilichoandikwa humo kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa Mwananchi. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli hanenepi? Sasa ametaja mambo ambayo anamfanya yeye asinenepe. Kwenye Mwananchi ukurasa wake wa mbele ameandikwa yote hayo, utayasoma uweze kufahamu zaidi. Ni katika ziara yake pale Mbeya jana, amezungumza masuala mengi sana ambayo yanamfanya yeye kama rais Tanzania ashindwe kunenepa. Soma kwenye Mwananchi la leo uweze kufahamu kwa undani kabisa. Habari ya pili kwenye Mwananchi wameandika macho na masikio ya wafanyakazi yaelekezwa Mbeya kwenye maadhimisho ya siku ya Mei Mosi leo. Atazungumza ni rais wa Tanzania kuhusu wafanyakazi Tanzania? Basi elekeza macho yako na masikio yako pale Mbeya, na Mwananchi itakuwa live pale kukuuliza ambacho kinajiri kwenye sikukuu hizo za Mei Mosi leo pale Mbeya. Lakini habari ya tatu wameandika wasimulia walivyomuokoa aliyechomwa moto akitolewa mapepo. Habari pia kwenye Mwananchi la jana ilikuwepo, lakini pia leo ni mwendelezo wa habari hii. Utafahamu zaidi nini ambacho kilimkuta Mtanzania huyo ambaye aliungua moto baada ya kuombewa na mchungaji mmoja. Utafahamu kwa upana kabisa. Wabunge wataka mfumo wa elimu ufumuliwe. Ni wabunge wa wapi wamesema hilo? Bungeni kwenye mjadala wa bajeti ya Wizara ya Elimu wamezungumza masuala mengi sana kuhusu Wizara ya Elimu ya Tanzania. Soma yote kwenye Mwananchi la leo. Tuangazie Thecitizen ambalo linaandika lugha yake, habari kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo, Magufuli ataka uhusiano imara wa biashara kati ya Tanzania na nchi ya Malawi. Soma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Thecitizen. Waziri Kabudi asema serikali inaendelea kulinda uhuru wa habari Tanzania. Ni habari nyingine pia hiyo, ikiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Thecitizen. Lakini pia habari nyingine ambayo itakuwa ikikosa kwa leo, wameandika mpango wa kufanya biashara masaa 24 Dar es Salaam waja. Ni mpango ambao umeundwa ama unaundwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wa kufanya biashara kufungua maduka kwa masaa yote 24. Soma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Thecitizen leo. Habari nyingine nyingi za kibiashara usikose nakala yako ya Thecitizen. Habari za michezo kwenye Mwananchi la leo na Thecitizen zipo pia, lakini habari kubwa leo ameandika Simba yapata bao la usiku. Ni baada ya jana kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuifanya sasa Simba kuelekea kabisa kuikuta Yanga kwenye kilele cha Ligi Kuu ambapo ni mchuano mkali, Simba ikiwa na pointi 72 huku Yanga ikiwa na pointi zake 77 kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Soma uchambuzi mzima wa michezo hiyo ambayo ilifanyika jana kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine kubwa kwenye Mwananchi michezo wameandika Taifa Stars kuweka kambi Misri, ni maandalizi haya ya kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika. Utafahamu zaidi maandalizi ya timu hii ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michuano hiyo ambayo itachezwa hivi karibuni. Hizi ndizo mechi tano zilizomkera Rais wa Tanzania John Magufuli, amezitaja mwenyewe jana. Soma kwenye Mwananchi la leo uweze kufahamu mengi zaidi kuhusu mechi hizo tano ambazo amesema yeye mwenyewe kwamba zilimkera ama zinamkera akizifikiria. Kwenye Mwananchi la leo ameandika kwa upana kabisa. Lakini matokeo ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya yanapatikana pia kwenye magazeti yako ya Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia maandalizi ya mchezo wa leo wa UEFA Champions League kati ya Barcelona na Liverpool. Usisahau kusoma uchambuzi mzima wa mchezo huo kuelekea mchezo huo wa leo usiku kwenye Mwananchi na Thecitizen. Sina la ziada kwenye uchambuzi wa magazeti yako mawili ya leo, Mwananchi na Thecitizen. Magazeti haya yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo. Nunua nakala yako uweze kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Lakini pia usihofu kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya zinapatikana mtandaoni, unaweza ukasoma habari hizi zote, zipo kwa upana kabisa. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi sina la ziada, nikutakie tu asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.